La Zanzibar wanaongozana na wachezaji wa timu zote mbili kwenda kuona kile ambacho kinajiri na kuchukua nafasi kunako dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia hata zile dakika 45 za kipindi cha pili. Nyama mkali wa mwituni Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, ambapo wana kumbukumbu nzuri kabisa ya War in Dar. Vijana wa Chipukizi wanakuwa wa kwanza kabisa kuwa mkuu wa waamuzi, lakini pia Meddie Kagere MK14 kifaru cha Kinyarwanda akiambatana na Beno David Kakolanya, mwamuzi mkuu wa leo, ama unaweza ukamwita Pilato. Huyu ni Nasir Salum Siah. Hiki ni kikosi cha mnyama wa mwituni Simba, Beno David Kakolanya na mfumo wao ule ule wa 4-4-2, lakini leo namuona Kevin Moyo akiongoza kunako safu ya mashambulizi. Hiki ni kikosi cha Chipukizi ambapo wanaongozana na ile safu ya Hassan Salum na Suleiman Salum Suleiman. Huyu ni Suleiman Matola, leo anasimama kama kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu ni kocha mkuu Mzee Ali Abdallah. Ukapengo mahala pachache tu. Naam, nikualike kwa kusema hujambo na karibu, tuwe sanjari kabisa ama tuwe sako kwa bako. Leo Simba wana kazi kweli kweli. Kona ya kwanza hii ameshautia ndizi ndani kule, unajibiwa na kichwa hapa, unaondoshwa mpira huu. Haya, amekwisha utupa tena, nyunyiza ndani kule, anaunyaka mlinda mlango unamtoka na ukamata tena. Haya, hiyo hapo alikuwa anataka kuuficha kama anauatamia hivi, ikaenda ikamtoka ile, unaweza ukasema wao Wantereza Kennedy, kumradhi, Wilson Juma na upandisha mpira mrefu juu kwa kujaribu kumtafuta Gadiel Michael Kamagi, umefika ule Mina Majalo ndani sasa kule, namna gani hapa Simba wanapoteza nafasi hiyo hapo. Tona tulivu tu wa Hassan Saleh Dilunga. CJ Pasco Wawa huyo hapo anaonekana akiwa na mzee wa kukera Bernard Morrison. Walipata nafasi Simba, Ibrahim Ajibu Migomba akatengewa nzuri na Hassan Dilunga, akaambiwa washa, badala ya kuwasha yeye akazima. Haya, nafasi hiyo kwa vijana wa Chipukizi amechachawa yeye mwenyewe. Gadiel Michael Kamagi anautupa mpira katikati ya dimba pale, MK14 Ibrahim Ajibu Migomba cheza na Hassan Saleh Dilunga, ili kupiga mpira namna gani hapa? Anaivaa jazi namba 7 ni Mundhir Iman Mohamed, na ndio anaingia kuchukua nafasi ya Hassan Musa Mgeni ambaye ameshindwa. Miraji Othman bado hajaamua, cheza mpira ndani kule, Dilunga namna gani hapa, anababatiza mpira utena. Haya, cheza David Kameta Duchu anaiweka pasi nyuma huku, lakini bado wanakwenda wanang'ang'ana vijana wa Simba, akivaa viatu vya aliyekuwa kocha wa Simba Sven van der Broek. Cheza na Hassan, huyu ni Miraji Athumani Madenge, ameutambaliza uzuri ule, ingiza mpira wa Kagere, anaucheza mpira huku mwamuzi anasema na uchezwe, hakuna madhambi ya namna hiyo. Makame Sharif mwite Ibra Kadabra, David Kameta Duchu ingiza ndani nafasi kwa Simba. Miraji Athumani Madenge, licha ya kwamba mwamuzi alimpa nafasi ya kucheza mpira ule, alichokipanga kukifanya na alichokifanya kukipanga, hata kama isingelikuwa offside, la tayari mpira ulishakwenda nje ya lango baada ya kuchezwa. Haya, chezo Ibrahim Ajib Migomba, wow, nice kweli kweli, amemtikisa katikisika, pasi yake ya mwisho inakuwa ni fyongo. Nafasi kwa vijana wa Chipukizi, Suleiman Salum, Suleiman, pasi ya Kisigwati imefika, Suleiman tena anautenga mpira mzuri ndani kule, wow!
Vikombe vya gahawa, watu wakigonga chaz, mbatata za urojo zinaliwa, ni zile mbatata za kwa Adinan na pale Forodhani. Mlinda mlango wa Simba Bena David Kakolanya ameishia kuwa na vumbi tu, amenuna huyo. 1-0. What a goal! Fantastic! Miongoni mwa mabao mazuri kweli kweli yanafungwa hapa. Pasi ya Kisigwato ikaguswa tena, wao akaiweka kule David Kakolanya akaishia kuona vumbi tu. Miongoni mwa build up moja za maana kweli kweli zinafanyika. Mbatata naziona za urojo kwa hababu pale Chake Chake, kwamba hili ni bao zuri. Barbara Gonzalez haamini kinachotokea hapa. Kagere MK14 nahodha katika mchezo wa leo, anaitenga kwa David Kameta, unakwenda nje ya lango. Alikwenda akajikunjua ile, unaweza kusema hivyo, lakini timing yake inakuwa sio nzuri sana. Anaongeza idadi ya mashuti ambayo amekwenda nje ya lango. Nzuri kwa Hassan Saleh Dilunga, wanapambana Simba. Hassan Dilunga weka mpira ndani kule, namna gani ajibu, anautereza mpira ule, bado anautenga tena. Hassan Dilunga anauchopa mpira juu juu ule, Meddie Kagere anakaa uzuri kweli kweli, mlinzi Duchu anautambaliza mpira taratibu ule, jaribu kuondoka na Nyoni Ivan. Nyoni bado hajaamua, baiskeli anautupa mpira uzuri ule. David Kameta yuliza ndani kule, Kagere! Sensational goal! Fantastic! MK14 Meddie Kagere Terminator ana level scoreboard. Bao zuri kabisa linafungwa hapa. Meddie Kagere Terminator anawaamsha mashabiki wa Simba. 1-1. Theluthi zimesalia zitimie dakika 45 za mchezo. Meddie Kagere MK14 hakuwa na ajizi.
Mashabiki walioko jukwaa la Urusi, jukwaa la saa pamoja na open kupande ambapo wanaingilia waamuzi.
1-1. What a header! Alikwenda akautia utosi mpira ule, mlinda mlango akaenda akasimama pale pale kama amepigiliwa na misumari.
Majukwaa hayo hayataruhusiwa visanduku kwa ajili ya kutoka nje, na badala yake wanatakiwa kutumia mobile toilet zenye rangi ya bluu.
1-1. MK14 Meddie Kagere anamtikisa hapa, anatikisika. Kagere tena kachachawa ndani ya kisanduku, nagaweka ndani kule, wanapoteza nafasi tena Simba hapa. Meddie Kagere alikwenda akamtikisa, akatikisika, akamchachawiza tena, akachachawa, akaitenga ile tena katikati ya dimba pale, anaichanja pembeni huku akicheza na Mundhiri Mohamed, weka ndani kule, nafasi kwa Chipukizi namna gani hapa wa Wantereza ule Salum Suleiman. Ibrahim Ajib Migomba kadabla Kagere namna gani anachelewa hapa, alikwenda akacheza na alama za nyakati akaunyaka mlinda mlango ule. Na kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ya kutafsiri sheria. Sasa tuamkuane kwa salamu ya hapa hapa visiwani Unguja. Amekimbia, ametupiwa mpira mzuri sasa ule, 1 2 3, weka mkwaju chini chini na baka uzuri mlinda mlango hapa, na anauondosha mlinzi pasipo hiana. Ibrahim Ajib Migomba mimi nakona ndani sasa kule anaucheza mpira huu bado Migomba Kadabra Hajib namna gani hapa, mpira umekwenda nje ya lango. Hajib switch mpira upande wa pili ule sasa, nafasi kwa MK14 Meddie Kagere. Medi anamzunguka mtu hapa, Kagere bado anao, anaubembeleza tena, Mina Majalo ndani kule, Hizo sio nyuki kaka, hao ni Simba, hao ni Lunyas.
Dakika ya 51
Miraji Athumani Madenge anawanyanyua tena wana Simba
Silva
baada ya mpira mzuri wa Majalo kutoka kwa MK14 Meddie Kagere.
Sports Club, Simba 2 Chipukizi 1.
Simba 2 Chipukizi 1. Kocha anakuna udevu hapa. Angalia Meddie Kagere aliunyunyiza mpira ule, Miraji Athumani Madenge Sheva akasafiri angani akining'inia namna hii, akakaa kama sekunde 2-3, akautia utosi ule mpira ukajaa kunakokimia. Simba 2 Chipukizi 1. Kazi nzuri ya kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere. Angalia alivyokuwa ananing'inia Miraji Athumani Madenge Sheva, aliganda hivi juu. Mabadiliko yanafanyika hapa. Ali Kasim Ali
Pasi
cheza back pass kwa mlinda mlango wake, anaucheza taratibu, anaondoka na Hamis Kasim.
na nafasi yake imechukuliwa na Ali Hamis Ali.
Wao haya, namna gani hapo anapoteza nafasi ile. Mawe mawe, haraka haraka haina baraka. Wanapoteza nafasi Simba hapa. Kaa uzuri vijana wa Chipukizi wanaambiwa mpira mnao nyinyi na mcheze. Kenneth Wilson Juma anawatikisa kweli kweli, bado hajaamua, mwamuzi anampa faida sasa. Watoto wanazama uvunguni hapa, walikuwa wanang'ang'ana, ile ndo kung'ang'ana ile. Hawa ni wananchi jambo lao, wananchi wana jambo lao. Angalia, hili ndio shuti la Gadiel Michael Kamagi ambalo lilikwenda likamtesa mlinda mlango. Faida ya uchache wa washambuliaji wa Francis Kahata Nyambura Kijiko.
Simba wanafanya mabadiliko, anatoka Mo Kelvin David.
Francis Kahata Nyambura Kijiko anaingia, pasi chonganishi anao Ibrahim. Wanaondoka vijana wa Chipukizi tena, madhambi yale, mwamuzi anapuliza kipenga hapa na anatoa kadi ya njano. Meddie Kagere anapiga pasi ya kisigwato hapa, wanaondoka tena. Gadiel Michael Kamagi amwage maji ndani kule, Kamagi anaunyaka mlinda mlango hapa. Lilikuwa jaribio zuri sana kwa Simba. Gadiel Michael Kamagi aliyemwaga maji ya chini chini yale. Mzee wa kukera mwingine huyu amekaa na mzee wa kukera mwenzake. Alikuwa yuko pale na Bernard Morrison. Hii vijana wa Chipukizi walikwenda wakajaribu, wakaona mpira umegusa katika mkono, lakini mwamuzi akasema mpira umefata mkono.
Simba wanafanya mabadiliko, anatoka
Tadeo Lwanga anakwenda nje, nafasi ni kwa Muzamil Yasin. Refu ule sasa wanaondoka tena vijana hawa. Hassan Dilunga, mwamuzi ametafsiri ni madhambi yale. Mwamuzi anatafsiri ni madhambi haya. Lakini Hassan Dilunga HD haridhishwi na kile ambacho kinatokea. Amil Yasin Selemba, Muzamil Yasin Selemba anaichanja kwa David Kameta Duchu, anamwaga maua yale ndani kule. Gadiel
Dakika
Mashabiki wa Simba wanaamka hapa,
Simba wanapata
nimeona zinagongwa moja moja,
likifungwa Osman jezi
ikafika kwa Haruna Miraji Athumani Madenge Sheva akauliokoa donyo ule mpira ukazama katika kimia.
Simba Chipukizi.
Thalatha Miraji Athumani Sheva anaonyesha mlinda mlango hapa. Katika jaribio lingine shot on target zinakuwa 6. Alikwenda ile akamchungulia mlinda mlango, kujaribu kucheza na Nyoni. Muzamil Yasin Selemba, pasi mtambarizo.
Mabadiliko, anatoka Salum Suleiman Salum jezi namba 18 na nafasi yake inachukuliwa na Masud Ali Mohamed jezi namba 2.
Masud Mohamed anakwenda kuchukua nafasi ya Salum Suleiman Salum. Angalia mlinda mlango alikwenda akachomoka mithili ya mshale kunako upinde, akaja akaucheza mpira huu akinusuru dhahma ambayo ilikuwa inaelekea langoni kwao.
Simba wanafanya mabadiliko, anatoka Ibrahim Ajibu Migomba jezi namba 10 na nafasi yake inachukuliwa na Cyprian Kipenye jezi namba 45.
Vigoma hivyo vinaendelea kupigwa hapa katika uwanja wa Amani Zanzibar.
Kuelekea klabu ya Simba kuwa mchezaji bora wa mechi hii ya leo.
Hili ni bao la tatu la Miraji Athumani Madenge, ambapo aliupokea mpira mzuri kweli kweli, kisha akaudonyoa donyo ule ukaenda moja kwa moja kunako kimia.
Mchezaji bora wa mechi hii Miraj Athman Sheva atapokea mfano wa hundi ya shilingi 200,000 kutoka
Na hili ni bao la kwanza aliyolifunga Miraji Athumani Madenge.
NIC,
Mashabiki ambao wamejitokeza, naam,
ambapo mara nyingi tumekuwa tukimuona meneja uhusiano kutokea NIC.
burudani burudani kidogo pia zipo.
Usiku kati ya Dar es Salaam Africa dhidi ya Namungo, na tunaomba ya gharama
Oh, Pilato wa mchezo wa leo anakwenda kupuliza kichenga kile kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90.
dakika za mchezo kati ya Simba dhidi ya Chipukizi imemalizika, Simba wakiondoka na ushindi 3.
Happy day kwa Simba. Ni siku nzuri sana kwa Simba leo, wakitakata na ushindi wa mabao matatu